JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, bana, hii hapa ni JPS TV online kwa pamoja tukupashe, na kama unavyoona leo tumepata wasaa mzuri wa kufanya exclusive interview naye Nazda Boy, umojawapo wa mastaa ambapo wanatambulisha mziki wa Kibembe ama kuipeleka Bembe kwenda to the world. Wanafanya vizuri sana kwenye mziki. Leo kwenye exclusive interview tutakwenda kugusia kwanza maisha yake mziki yakoje, kazi zake zikoje, zinaendeleaje kwa kila siku, na kwenye mic hapa ni Kudra Beard, kamera yupo Kevin ukibweta Saweta, hujakosea. Hapa ni JPS TV online kwa pamoja tukupashe. Kama ni the first time katiza hapa, gusa kipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, tukumetisha zaidi kwa kila kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo kwa kila siku. Tunakwenda ulimwenguni kama hivi. Nakwaje kaka?
Salama.
Uko poa?
Makalio ya kuku.
Show. Hapa kuna kitu umekiongea.
Makalio ya kuku.
Makalio. Inakuwaje kwanza?
Fresh.
Makalio yako.
Yeah.
Asima tu si hayo.
Ah, hapana, hapana.
Siku limeanzaje kwanza?
Ah, ipo vizuri. Ah, hali ya hewa ilikuwa mbaya asubuhi sana, lakini ipo vizuri saizi.
Au si? Unazidi kunawiri kaka.
Ah, bana. Kupendwa huku bana.
Ukupendwa.
Kupendwa.
Au sio? Kuna mtu anakuzingatia.
Eh bana, mama mtu.
Anakupetipeti nini?
Mama mtu bro.
Au sio? Sasa hivi una penzi jipya au sio?
Au sio? Ah, ni lile lile.
Lile lile siku zote.
Yeah, lile lile.
Mama mtu tuseme kwamba anakuzingatia kila kitu.
Ananipenda sana.
Neno moja kwake.
Nampenda.
Unampenda.
Mashallah.
Hujawahi kuanza kumchiti?
Hapana.
Au sio?
Hapana.
Mashallah.
Siwezi nikamchiti.
Mwezi wa Ramadhani umeanzaje kwako?
Meanza vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Yeah, alhamdulillah.
Na tunakwenda kumaliza vizuri.
Alhamdulillah inshallah.
Ni vitu gani unavyoepuka katika mwezi huu hutakiwi kuwa navyo karibu?
Kwanza I mean sikunywa pombe.
Pombe sio mnywaji wa vikali nini?
Si Hapana, hapana. Kwa labda tuseme kujikinga na vitu mbalimbali hivi vya wanawake nini nini. Unajua huu ni mwezi mtukufu.
Au sio?
Ni mwezi ambao unatakiwa watu tukae chini tukamshukuru Mwenyezi Mungu.
Licha ya yote ambapo umeongea, ni vitu gani ambavyo vingine ambapo Muislamu anatakiwa kuzingatia sana asiviguse ama asijihusishe navyo tunapokuwa katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani?
Wanawake zaidi sana, pombe, vilevi yani, yani makasiriko, ugomvi, nini, yani hivyo yani.
Jila zina watu nini?
Yeah.
Zinakuwa unakuwa unaepukana nazo sana.
Hiyo ni kweli yangu.
Lakini vipi kazi zinaendeleaje?
Kazi zipo vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Muziki wetu unaonaje kwanza muziki wa Kibembe?
Mziki wa Kibembe bro ni kitu ambacho nimekifurahia kwanza sana kwa sababu unajua mimi ndo nilikuwa mwanzilishi wa hichi kitu. Nilianzaga peke yangu.
Kabisa.
Kwa kuja ona wakina wadogo zangu nao wakubwa zangu nao wanafanya kitu kama hicho ni kusema asante.
Au sio?
Yeah.
Lakini umesema kwamba wewe ndio mwanzilishi.
Uhakika.
Kwa unataka kutuambia kwamba Bembe to the World mwanzilishi wake ni Nazda.
Yes. Labda sio jina lakini kuhusu staili zinazoimbwa nini nini. Yeah, basi najua wote wanaelewa kwamba the Godfather is here.
Au sio? Au sio?
Yeah, na mimi.
Lakini sasa hivi tunaona kuna vijana tofauti tofauti anatupeleka kama kina Gaspar, Jan Boy, au sio?
Ndio. Ndio.
Tukiangalia Afrozaga sasa hivi ni watu ambapo wanatutambulisha, na tukiangalia style ya muziki ambapo wanafanya, I say tunakwenda kimataifa, watu wanatusikia sasa hivi hapa muziki wa Kibembe unasikika. Kwa hiyo tungetaka kwanza uwe na neno moja kwanza kwa muziki wa Kibembe, kwa labda kuna sehemu ambapo tunajisahau sana wasanii wa Kibembe.
Yeah, ni kweli. Yeah, tunapojisahau ni pale tunajiweka brand sana.
Brand.
Tunasahau wale watu ambao walikutaniwa, wale waliotuonesha. Hiyo ni kitu ambacho inatufanya tufeli zaidi sana.
Kabisa.
Lakini tukiwa na labda mshikamano, tutakuwa sehemu nzuri.
Kabisa. Lakini ukiangalia kwenye upande wa R&B wasanii mnatisha sana, lakini mbona marapa wa Kibembe wasikiki?
Yeah.
Yao wanafelia wapi?
Unajua mimi sijui, lakini ninachokielewa ni kwamba Afrozaga ni msanii ambaye rap anafanya, pia nyimbo za kawaida hizi nini anafanya. Kwa hiyo tukiongelea zaidi sana kuhusu rapping vitu kama hivyo, naona kama Afrozaga yupo pale kwa kuwapatia issue mbalimbali, au sio? Lakini kuhusu watu wengine mimi sijui. Kuna wengine wana staff, kuna wengine wakioa tu issues zinakuwa zinapotea, kwa mambo mengi huwezi ukajua.
Au sio? Tumekuona wewe ulisema kwamba wewe ndio mwanzilishi wa Kiketo. Sasa hivi unaweza kuwa na neno gani la kumshauri Jan Boy na Gaspar Boy?
Ni wadogo zangu.
Na ndugu zako?
Ni wadogo zangu na wanafanya kazi nzuri na ninajua kwamba tuna mahusiano ile ya lakini ni ile tu kwamba tuangalie jinsi gani tuwe na mshikamano basi.
Kabisa.
Wapende wasapoti wenzao kama jinsi walivyosapotiwa wao.
Ili mziki wetu utambulike, tunatakiwa kutumia Kiingereza sana kwenye nyimbo zetu, ama tu tunaweza kuwa ile kumix, tunapiga Kibembe alafu tunakuja kuingiza kidogo ya Kiingereza?
Katika kuimba unaweza ukamix, na kama hujui kuimba hujui kuimba. Kwa kumix ni style ambayo Nazda alikuja nayo. Kumix Kibembe, Kiswahili mpaka Kiingereza.
Kabisa.
Nilikuja mimi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, badala ya mimi kulikuja wengine na wengine na wengine na wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba kwenye kumix ndo kunamfanya mtu katika hao wetu wasanii wa Kibembe kwamba kuwa wakubwa, hapana. Maana unaweza ukaimba tu Kiingereza na ukaenda, kama wewe ni kwenda utaenda.
Utaenda.
Ukiimba Kiswahili kama wewe ni kwenda utaenda, ipo hivyo. Kwa
Kuna wasanii wa Kibembe ambapo wakizama kwenye biti wanatisha, lakini kuna wale ambapo waliaga kufanya vitu vikubwa vikafanya vizuri. Ili sasa kile kitu ambacho amefanya vizuri waje kufanya kitu kingine kitakachokuwa kizuri zaidi ya kile, wanakuwa wanafeli sana.
Nyagoma.
Hapa namzungumzia, tukienda kwa Nyagoman. Nyagoman alifanya It's My Time ikaenda viral, ikasikika kabisa, na mpaka sasa hivi kwenye mitandao yake ya kijamii tuseme kwamba inafanya vizuri.
Ndio.
Na lakini tumeshindwa kuelewa Nyagoman ameshindwa kufanya kitu kingine ambacho kitakuja kupiku It's My Time. Kwa kunaweza kuwa na kitu gani cha kumwambia ili mradi kwanza anaweza kufanya kitu gani ambacho labda pengine alikizingatia sana kwenye It's My Time ikawa imetoka, na kwa sasa hivi anashindwa kujitatanua ama atengeneze kazi nyingine ambapo itakuja kupiku It's My Time imfanye asikike tena kama gisa alivyotisha hapo nyuma.
Ndio. Ndio. Yes, I think ngoma It's My Time hata wenyewe mnajua kwamba ni ngoma ambayo ilikuwa na utofauti sana katika ngoma za nani za Nyagoman.
Ilikuwa ni kali.
Kwa ilienda kufuatana kwanza, ngoma ilikaliwa chini, pia kulihusika mkono wa Blaza Tolo. Kwa hiyo katika ile ngoma kulikuwa na baraka ambazo zilikuwa ni kubwa sana yani. Ushaona. Kwa sidhani kuwa kwamba amepotea. I believe ana ngoma nyingi sana, ni mwanangu, namjua vizuri sana. Kwa natumaini ni muda tu, ni kitu cha muda. Natumaini very soon nitaona kazi zake. Mimi najua kuna kazi kubwa ambayo aliifanya, tulikuwa naye Dar es Salaam, ambayo ni kubwa sana, ambayo Mwenyezi Mungu akisaidia naweza ikapindua nani It Is My Time.
Kabisa. It's My Time.
Yeah, but it's not easy kuja na hit, kwa sababu ile ilikuwa ni hit.
Kabisa. Ile ilikuwa ni hit.
Ile ilikuwa ni hit. Lakini kuhusu wasanii wengine wale ambao wanakujaga na kuondoka, wale wanaroga. Ina maana wanaenda kwa mganga, mganga anawafanyia vitu, wanakuja wanaweka, mganga anakuwa na mambo yanakuwa yanaisha. Unajua vitu vya
Tuseme kwamba kuna remote fulani wanakuwa wanatumia, mwisho wa siku inakuwa imeisha. Basi.
of course, kuna wasanii wengi wewe mwenyewe unawafahamu.
Tunawafahamu kabisa waliwahi kutisha sana.
Yaani sitaki kutaja. Eh bana, sitaki kutaja, lakini wapo wengi walikuja na ngoma zao, utafikiri bana kumekuja mkombo.
Mkombozi.
Lakini mwisho wa siku wako wapi?
Lakini wanapokuja unafikiri kwamba mwisho wa siku tutakuwa tunaona wao kama nembo kule mbele. Mwisho wa siku unajikuta wamefeli, au sio?
Yeah, inawezekana ikawa nembo ya watu wengine, sio nembo yangu. Lakini wanakujaga na mwisho wa siku wanafanywa hivi. Na ndio maana nikasema bana, katika huu muziki usilete pupa, usilete dharau, usiwe yule mtu wa kwamba mimi ndo mimi. Hapana, kwa sababu unaweza ukaja na kasi kweli kuonekana huyu msanii anajua sana.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku ukafanywa hivi.
Kashuka down. Au sio? Lakini tukienda kwa sasa hivi hapa, right now kuna msanii ambapo sasa hivi anasikika ambapo ni Jay Dollar. Ni msanii ambapo anatokea kwenye kambi ya Malawi, lakini amekuja hapa kwetu, amefanya kazi yake ambapo inaenda kwa jina la Peace Kali.
Ndio. Ndio.
Ni kazi ambapo ni kali sana ukisikiliza beti, maneno, tuseme maneno ambapo ametumia mle na miondoko ni ya kisasa.
Ndio.
Wasanii hapa ni kama vile wamemwachia gap fulani hivi, ili mradi kwamba na yeye kwanza atambe, kazi yake iende viral. Na nahisi kwamba ushasikia kazi hiyo hapo.
Yeah, mimi kwanza naweza nikasema hawakumwachia gap. Ukiongea hivyo unakuwa unakosea. Ngoma yake ndo inafanya kazi.
Ngoma yake ndio inafanya kazi.
Ngoma yake mwenyewe Jay Dollar ndo inafanya kazi. Kwa sababu Jay Dollar hiyo sio ngoma yake ya kwanza. Kifikiri aliwahi kutoa hadi Kombolela ambayo ilifanya vizuri, lakini kufuatana jamaa yupo kama anachezewa labda mchezo, anakuwa labda yani hajakaa vizuri, lakini katika kuimba, katika mashairi, katika nini
Jamaa anaweza.
ni mkali sana.
Kabisa.
Kwa hiyo sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza akasema huyu jamaa hii ngoma yake kwanza tumwachie atambe.
Tumwachie gap.
Hapana.
Lakini wapo ambapo wanasema kwamba Jay Dollar kwa sasa hivi ni msanii ambapo tumemkaribisha, kwa hiyo tunampa gap ili mradi kwanza atambe. Unajua mgeni anapokuja kuna namna fulani waga anapewa kauhuru fulani hivi. Wapo wasanii ambapo washaongea hivyo kwa sasa hivi.
Hapana. Hapana, watakuwa wanakosea. Kwanza ninachoamini Jay Dollar angekuwa ni mtu ambaye anaishi hapa kambini Nyarugusu, basi angekuwa ni msanii mkubwa. Anachokosea ni kwamba kile anaishi sijui Malawi.
Malawi.
Kwa kule Wabembe wanani, unajua Wabembe mziki wetu wanasapotiwa na Wabembe wenzetu zaidi sana.
Kabisa.
Alafu wengine. Sasa Malawi kule mimi sidhani kama kuna Wabembe Kuzidia hapa tulipokuwa.
Uhakika sana. Lakini tukiangalia Piskali ni mojawapo wa kazi ambapo imefanyiwa challenge nyingi, imefanyiwa challenge na watu wakubwa ambapo waga wanapenda sana watu wanapenda kuwaona sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Yupo Jingo, ila kuna bimdada Mary ambapo alifanya naye challenge. Lakini kwenye maongezi ya watu ama kwenye uelewa, maana kila mtu ana uelewa wake.
Ndio.
Challenge ambapo alifanya na Mary, kuna watu wamesema kwamba labda pengine kuna mahusiano kati. Kwa nini watu wameingiza swala la mahusiano wasije wakasema kwamba ile tu ilikuwa ni kazi? Kwa nini watu wameingiza tu swala la mahusiano hapo kati?
Kwa sababu mwanamke mwenyewe ndo alivyo. Mwanamke amejipresent katika ile hali ya kwamba akionekana na mwanaume basi yupo kwenye lakini sidhani kama Jay Dollar ni wa kutoka na Mary, kwa sababu ni Jay Dollar ni brand kubwa yule, ahusiki na nani na Jay Dollar.
Mahusiano na yeye. Au si?
Yawezekana pia anaweza akaa labda kama video queen labda nini hivyo, lakini mwanamke amejijengea brand ya yani wanaume.
Kwa tuseme kuna namna fulani Mary waga anapenda sana kuwa karibu na wanaume na kutaka kusema kwamba huyu akiwa nayo karibu mahusiano tayari hapo yapo.
Yaani ni kama nani, ni kama Santa Mera.
Santa Mera au si?
Kama Santa Mera.
Umehama huko.
Nimesema tu yani Mary ni kama Santa Mera.
Kwa Santa Mera anachukuliwa na kila mtu, ndo maana yake.
Ndio hivyo.
Leo nipo naye, kesho na kuna mtu mwingine kapata mchiri.
Kesho R1, kesho B3, kesho wapi? Yaani ni kama Santa Mera vile.
Au sio? Lakini tukiangalia challenge yenyewe hakuna ile migusano mingi, labda pengine Jay Dollar kumgusa.
Na ndio maana mimi nikakwambia hivi Jay Dollar hawezi akatoka naye.
Au sio?
Yani hata Jay Dollar mwenyewe anakuwa na ile kibaridi kumgusa.
Kibaridi.
Ndio hivyo.
Au sio? Uhakika sana. Neno moja unaweza kuwa na neno gani la kumwambia Jay Dollar kufuatana na kazi yake ambapo sasa hivi kaifanya hapa kwetu Camp Nyarugusu?
Jamani nilikutana naye jana, ni mtu ambaye yupo vizuri sana.
Very easy.
Very, yani yupo vizuri. Intelligence. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba afanye kazi yake kwa sababu ni msanii mkubwa, mimi namwamini.
Kabisa. Unamwamini.
Na kama mimi nikimwamini basi bana imeisha. Yani hapo ni makalio kabisa.
Makalio.
Makalio.
Unyama sana. Tukiangalia tukipo Gaspar sasa hivi anatamba na NS, au sio?
Ndio.
Tukienda kwa Jan Boy yupo na Bless. Sasa hivi ndio zinatamba kabisa na zinasumbua.
Ndio.
Lakini kati
Zinasumbua nani?
yani zinasikika, ni ile kusikika.
Kusikika.
Au sio? Kwa unataka kusema kwamba kusumbua kuna kitu fulani
Okay, sawa. Unajua kuna utofauti wa kusumbua na labda na kusikika. Yeah, hivyo. Ukisema kusumbua ndo hapo nikauliza imemsumbua nani?
Imemsumbua nani? Au sio? Lakini sasa tutegemee kupata collaboration yake ya kwako wewe ukishirikiana na Gaspar pamoja na Jan Boy.
Inaweza ikawezekana kufuatana ni wasanii pia ni wadogo zangu. Inaweza ikawezekana.
Au sio?
Yeah, kwa sababu paliopo msanii hapashindikani. Kwa sababu msanii hata leo tukisema tukutane tu studio na watu wakaweza namaliza issue.
Au sio?
Kwa hivyo hivyo.
Ni kitu gani watu wasichokijua kwako?
Mimi ni mtu peace sana, mimi sio huwa simkasiriki mtu. Mimi ni mtu ambaye sipendagi stress, napendaga zangu kuvibe, maisha yaende, makalio tu, kula, kuvibe.
Unyama sana.
Studio sana. Pia kitu ambacho hawakijui, Nazda Boy ni director.
Director. Licha ya kuwa msanii kuu una direct.
Director kabisa.
Au sio? Ushagawahi kupita sehemu ukasikia kwamba watu wanasema kwamba wewe ni mtu wa kuongeza sifuri kwenye maisha yako?
Kuongeza sifuri.
Ya, tuseme kwamba una laki mfukoni, unakuja kusema kwa watu kwamba una M1 hapo.
Oh,
Una 10,000 unasema kwamba una laki.
hapana, mimi sipo hivyo. Mimi sipo hivyo na siwezi nikasema nina hii alafu sina hii. Hapana, hapana. Kama sina sina.
Kiuchumi au sio?
Kama ninayo ipo.
Kiuchumi sasa hivi Nazda yukoje sasa?
Kiuchumi.
Yeah.
Nazda ni mtu wa kawaida, nipo vizuri. Nipo vizuri kawaida tu.
Neno moja kwa mafansi wetu hapa.
Ni kwamba wa follow JPS TV, wafuatilie.
JPS TV.
Kwanza mimi ni mtu ambaye nafuatiliaga sana.
Kabisa.
Kwa hiyo naamini kuwa wakiwafuatilia itakuwa wametisha sana makalio. Mambo yamekuwa ipo vizuri.
Uhakika. Makalio nini tena? Kuna kauli fulani sema makalio alafu
Makalio ya kuku, makalio ya bata, makalio ya Nazda Boy.
pini unayo.
Pia hapa.
Pini unayo kwa umezingatia mazingira.
Bana, ni lazima unajua unapokuja hapa, yani mwenyeji akikuelekeza bana, fanya hivi, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Bana, nashindwaje?
Leo ushapushiwa na watu wangapi ile kukutana nao hivi?
Kwanza hata hafiki. Yaani nikiona tu nimeshakwepa.
Kwa ukipushiwa na mtu kwanza, cha kwanza kufanya ni nini?
Bana, nampiga mjeki chini.
Alafu unaangalia mazingira kama
Eh bana, yani nagusa kwanza. Nahakikisha. Unajua hapa ndo vitu viko ngufu.
Leo umechukua pini. Vipi akijitokeza jamaa ambapo anachukua na pini pia?
Ah, huyo basi anataka ugomvi tena mtata kabisa.
Ujamaa sana.
Eh bana.
Bana, leo nilikuwa nimepoa na Nazda Boy, ni mmoja wapo wasanii wakubwa. Leo nimepiga tumehua hapo Kinyamwezi, sio ni Kudra kwenye mic, behind the camera yupo Kevin, ukipita Soweto hujakosea. Hapa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.